Kweli hatukuwa kama tunacha kwanza, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kufurahi pia sehemu ambayo tunafika juu. Hatukuwa tunatarajia hivyo. Unajua hii CECAFA wakati walitueleza kama tutakuja kuicheza, tulikuwa ndo tuna wiki moja labda nusu ya preparation. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ni kazi ya kutunza mwili, ya kutengeneza mwili, ya fitness. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu, lakini sasa wakati ukishajikubalisha kitu lazima ukitimize. Unaona tulikuja huwa tulikuwa tujajipanga vizuri. Lakini kwa sasa gisi siku zinakwenda, kwa sasa ilikuwa ni tunacheza mechi na kumanage mwili tu. Na kweli timu zinacheza inatusaidia nafikiri kwa wote isipokuwa APR tu. Timu nyingi nafikiri zilikuwa kama situation kama yetu. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi tulifika juu ya juhudi ya kile ambaye tunatumika kama timu huko kwenye timu.
Umehudumu Tanzania kwa muda kadhaa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika umecheza dhidi ya Azam FC, timu kutoka Tanzania. Kwanza mpinzani mnamzungumziaje Azam FC safari hii kwenye ligi ya Tanzania? Alifanikiwa kumaliza nafasi ya pili mbele ya Simba.
Ni lazima kwanza tumuheshimu na tuwe na tahadhari sana kwa kile ambaye alichoonyesha msimu na ukuisha. Nafikiri baada ya ni mara ya kwanza naona kwenye hii miaka 5 yote Simba anapoteza hata nafasi ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo ni lazima inashangaza watu wote.
Imekushangaza
Ni kusema kama kuna kitu ambaye kilifanyika au kuna kazi ilifanyika kwa ya Azam. Alafu sasa tusisahau kama huu msimu hautakuwa kama ule msimu unaokwisha juu kidogo waliongeza tena nguvu wengine. Kwa hiyo ni timu ambaye tunaiheshimu na tulifuatilia matokeo yao au mafanikio yao. Kwa hiyo tutacheza hata na sisi tunajipanga. Mwisho wa siku tutasubiri tuone nani kule atakuwa na nani atapata hiyo, lakini na sisi tunajitayarisha kwa ngambo yetu.
kwa dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Kwa namna ambavyo unaiona timu yako leo imequalify, lakini shida ilikuwa kwenye eneo la umaliziaji. Wewe ni mwalimu wa mpira na hapo umeshahudumu Tanzania. Tactically labda tueleze nini shida kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho kimepelekea mkakosa magoli kwenye vipindi vyote viwili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini mkafanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalti.
Kwanza ni timu nzuri, tukubaliane kama hala ni timu nzuri na timu kubwa. Juu ni timu ambayo inacheza kila siku kwenye magrupu, inaingia final, ni timu kubwa. Ya, ukisema kama tulikosa kwa kushambulia ni pati ya mpira nao. Sio juu kila kushambuliaji wote unapata matokeo. Pia nao na ubora wao wote, lakini nao wenye kupata matokeo. Kwa hiyo mechi zingine zinakuwa zinamulikwa kwa hiyo kwa mikwaju ya penalty. Tactical walijipanga vizuri, tactical walijipanga vizuri kwa kuataki na kushambulia, pia na sisi hivyo hivyo.
Kuna taarifa zimetoka kwamba mmealikwa na klabu ya Simba kushiriki kwenye tamasha lao la Simba Day. Taarifa hizo za kweli?
Ni kweli tulipata huyo utumwa na nafikiri viongozi wako wanafanyia kazi. Natumaini kama Mungu atujalia tutakuja huyo tamaa.
Kwa maandalizi haya ya CECAFA Cup pamoja na hiyo Simba Day Tournament, unaona itakuwa ni sehemu sahihi ya nyinyi kujiandaa kuelekea mchezo wa CAF Champions League preliminary stage, na mkianza na Azam ambayo imeonekana timu bora na ngumu kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara?
Ya, na kipimo kizuri kweli ni mechi. Na ukipata mechi kama hizi au nakutana tena na Simba, nafikiri kwetu ni faida kubwa sana.
Asante.
Asante.